Nafikiri haya mahusiano yaendelee katika maeneo yote, polisi, mahakamani, pamoja na ofisi za kwa wilaya. Tusitengwe, tusitengane. Na anachokitaka Mama Samia, na inawezekana nchi hii ilichelewa kutawaliwa na mwanamke.
Ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Muleba akiongea mbele ya wananchi katika mkutano wa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila, ambapo amempongeza Rais Samia pamoja na kutoa mapendekezo yake.
Kwa jina naitwa Haji Khalid Swaleh Hussein, ni mwenyekiti wa wilaya Chadema. Lakini kwa mara ya kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta neno ushirikiano, umoja, kuondoa uchama, udini, ukabila, sote kuwa watu wamoja. Nilishashangaa chama kama Chadema, chama kikubwa ambacho anakitambua mwenye nchi rais, tusisalimie. Nilishataka kuchanganyikiwa. Nakushukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, nakushukuru sana. Swala langu ambalo nataka nizungumze, nafikiri haya mahusiano yaendelee katika maeneo yote, polisi, mahakamani, pamoja na ofisi za kwa wilaya. Tusitengwe, tusitengane, tuhakikishe kwamba amani inadumu katika wilaya yetu, inadumu katika taifa letu. DC, nakushukuru. Kwa mara ya kwanza tumekutana, umemaliza mgogoro wa wafugaji ambao sikutegemea. Mungu akusaidie. Na migogoro hii isibebwe kivyama, ibebwe kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Nitakapoingia ofisini nihudumiwe kama mwananchi wa kawaida. Na anachokitaka Mama Samia, na inawezekana nchi hii ilichelewa kutawaliwa na mwanamke. Baada ya hilo, na nyinyi, na tarehe 19 kupitia mkutano huu, mkuu wa mkoa, ninakukaribisha. Nitakuwa na mkutano hapa Muleba, nitakuwa na Heche, Chalamila, wewe ndio mtoto wa mkoa, nakukaribisha. Atakuwepo Heche, atakuwepo Rema, atakuwepo Msigwa, wote watakuwa. Nawakaribisha kupitia mkutano huu. Sote ni wamoja, tunawakilisha jambo moja. Asante sana. Samia oye! Kwa mara ya kwanza tunampa hongera, tuende naye, tukutane naye 25, tuangalie nani anaweza kubeba nchi hii. Asante.
Watazama kwa sura, anaona hamko tayari kushika nchi, na mnajua kwamba Mama Samia yupo 2025. Kwa hiyo nyie vyama rafiki ni wenzetu, na nitakuwa na mkutano na wenyeviti na viongozi wote wa vyama rafiki, tukae tujadiliane ili Muleba yetu iwe ya amani na utulivu wakati wote. Tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombania rafiki.